Mpaka sasa hivi yako vizuri, na kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vyote, na pia tuwashukuru Jackson Group kwa kutupatia nafasi na fursa hii sisi mabondia hapa nchini Tanzania, na wadhamini wote wajitokeza kudhamini fight hii. Kwa upande wa maandalizi tumejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Sharif Musini Bagamoyo, na tunaamini kwamba Rumble in Dar ngumi wanazipeleka mbali zaidi. Na kingine cha kutaka kuhakikishia tu Watanzania, tarehe 26 mikanda yote tutaibakisha hapa hapa nchini Tanzania. Sina mengi kwa sababu wengi ndugu zangu waliopita wameongea mengi, si hatuna mengi, si ni watu wa kazi, watu wa kufanya kazi, tunataka waje au wafike tufanye kazi. Asante.
Nashukuru. Naomba nikaribishe maswali matatu, lakini kabla tujafika kwenye maswali haya, Shaban, moja ya michezo ambayo inachezwa hadharani ni mchezo wa ngumi, na mchezo huu wa ngumi umekuwa mara nyingi sana ukihusishwa na imani ambazo tunasema zile za imani potofu, si ndio? Wewe hili swala kwako wewe liko upande gani? Upande wa kushoto au kulia?
Hili swala kwamba michezo na shajishwa na imani potofu, kiukweli sisi Bagamoyo kweli tunapotokea ni habari kweli zinavuma ni hizo, lakini kwa sisi swala hilo liko upande wa kushoto, kwa sababu sisi ni wacha Mungu.
Nimsaidie kujibu.
Karibu.
Mimi nachopenda kusema kwamba ndugu yangu amejibu, lakini nimemkatisha kwa sababu ninajibu zaidi nadhani.
Alafu kwa bahati mbaya naye pia Tanga. Kazi ipo.
Mimi naamini kitu kinachotubeba sisi ni mazoezi na ni tuna imani na dini zetu na tuna radhi za wazee wetu, tunaomba Mungu na watu wetu, hicho ndio kinachotubeba. Kwa sababu hata miongoni mwa watu ambao wanafanya hivyo vitu tuseme ni waganga au vijana wao wanaowachimbia dawa wangeweza kuwa mabingwa wa dunia kama ingekuwa kuna nafasi ya vitu hivyo, lakini ni vitu ambavyo haviwezekani. Nigeria mpaka leo ingekuwa wameshika michezo yote mikubwa duniani, lakini ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ni imani tu zipo, lakini watu wafanye mazoezi na waweze tukafika safari zetu.
Lakini hata Sumbawanga kungekuwa kumetoka mabondia wengi wazuri kama ingekuwa imani.
Mimi nadhani ubora wao ni kwa sababu ya kupandisha milima tu, lakini sidhani kama ingekuwa uganga ndio una nafasi.
Sawa.
Asante.
Swali kwa Shaban Jongo Jongo. Swali. Madam Christine. Nafasi yako adhimu, naomba muulize swali huyu Jongo Jongo.
Ah, aisee nani. Mimi kwa kweli na mimi naweza nikasema kwamba mimi sijui sana boxing, ndio najifunza kama nilivyojifunza mpira wa miguu. Nitajifunza vizuri sasa hivi. Nitakachosema sio swali, lakini nawapongeza sana vijana hawa ambao wanafanya boxing nzuri. Nawapongeza pia kwa jinsi ambavyo wanajieleza. Mimi nimekuwa na wanamichezo wengi, wakati mwingine wakati wa kujieleza unakuta mtu hakitoi kile kizuri ili ajulikane vizuri, lakini Hassan na mwenzake na yule aliyekuwa amekaa hapo wamejieleza vizuri sana Ibrahim. Kwa kweli mimi nawatakia tu kila la heri na nasema tukutane Rumble in Dar tarehe 26, tuko tayari. Asanteni sana.
Sawa, nashukuru. Kama hakuna maswali yamemalizika, basi tuwashukuru mabondia wote ambao wameweza kufika hapa leo kutuzindulia rasmi Rumble in Dar second edition. Lakini vivyo hivyo ni washukuru waandishi wote wa habari ambao waliweza kufika katika hoteli ya Onomo Hotel kuzindua Rumble in Dar second edition. Tukio letu la mwisho nadhani la kumaliza kabisa, tungependa tupate picha ya pamoja kutoka kwa wadhamini wakuu KCB Bank, Plus Television pamoja na DSTV Tanzania. Watu watatu naomba ili kupata picha na main card. Tunaanza na Mwakinyo. Shaban Jongo Jongo, unaweza kusogea kidogo pembeni, picha tukatupate ya pamoja. Karibuni hapa mbele. Christine Manyenye, Roland Shelkindo, Ramadhan Bukini, karibuni. Na Kelvin Twisa. Asante, asante photograph Chabu. Asante PK. Naomba Hassan akae katikati, kushoto kwako akae Christine na kushoto mwa Christine akae Roland Shelkindo. Baraka, naomba tena usogee kushoto kwako hatua moja.
Christine kushoto kwako hatua moja, Hassan hatua moja kushoto kwako, Kelvin Twisa hatua moja, Bukini hatua moja. Naomba tupate picha ya wote hapa. Sawa, Kelvin Twisa, Bukini na Ronald, naomba mkae pembeni kidogo, tuache KCB Bank na Hassan Mwakinyo.
Kwa KCB Bank naomba niwaite wenzangu, tafadhali naombeni mje.
Tuanze na wewe mkurugenzi, afu atafuata.
Sawa.